Polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu zaidi ya 23, wengine wakitafutwa katika matukio tofauti, wakiwemo waganga wa tiba asili za kienyeji kwa tuhuma za kuvamia ofisi ya kata ya Ngoheranga wilayani Malinyi na kuichoma moto. Watuhumiwa hao wanadaiwa kuchoma ofisi hiyo wakishinikiza kuachiwa kwa waganga wa tiba asili watano, akiwemo Amrani Shauri mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Ngoheranga, ambao wanadaiwa kufanya ramli chonganishi kinyume na taratibu katika kata hiyo.
Wakaenda wakavamia kituo cha ofisi ya serikali, wakawa wamechukua nyaraka zilizoko kule, wakaenda wakazichoma moto. Tulikwenda tukafanya msako, tukakamata watu kadhaa pale ambao tunawashikilia kwa tatizo hilo la kufanya vurugu na kuchoma. Lakini pia niseme wale waliokutwa pale kama lambalamba na wenyewe tunawashikilia kwa kosa la kufanya hizo shughuli za kiganga, wengine hawana vibali, lakini pia kwa nia za kuleta fujo na vurugu. Tunategemea tunawafikisha mahakamani. Lakini tukio kama hilo lilipokea pia tarehe 13 mwezi wa 12 saa 11 jioni huko maeneo ya Mlimba ndani ya Kilombero, ambapo polisi wakiwa katika hatari za kuzuia vurugu baada ya kutaka kuwakamata waganga wa kienyeji lambalamba waliokuwa wakifanya vitendo vya uchochezi wa kupiga ramli chonganishi kwa madai ya kuwa wanawatoa watu uchawi. Watu hao pamoja na wananchi wa kawaida walianza kuwashambulia askari kwa kuwarushia mawe, na matokeo yake ni kwamba operation maalum ilifanyika, tukawa tumefanikiwa kuwakamata watu 9 pale walikuwa wanafanya vurugu pamoja na kuwakamata wale ambao wanafanya hizo ramli chonganishi. Niseme hili nimeshalikemea muda mrefu.
Na mimi naungana naye kwa dhati kabisa kwamba swala la tiba za asili ni tiba zilizopo toka enzi ya mababu na mababu, lakini kuna vitu na taratibu ambazo zilikubalika katika kutoa huduma hizo. Kwa sasa hali iliyofikia ya vijana wengine kujitokeza mitaani kusema wanaagua wachawi, hakuna chama chochote kile ambacho kimeandikishwa kwa mujibu wa sheria kinachoruhusiwa kuwa na mganga ambaye anatambua wachawi, wala shirikisho la tiba asili mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la vyama vyote vilivyoandikishwa kwa mujibu wa sheria ya tiba asili namba 23 ya mwaka 2002, hakuna sehemu au kipengele kinachoruhusu kwamba mtu anaweza kutambua wachawi.
Aidha, katika kipindi cha mwezi Novemba pekee, polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 650 wa makosa mbalimbali ya uhalifu yakiwemo ya ujambazi, ujangili, dawa za kulevya, viungo vya albino na pembe za ndovu. Pia katika kuendelea kufanya misako mbalimbali, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 9 waliokamatwa na viungo vya binadamu albino ambao kwa sasa wamefikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka.
Aidha, watuhumiwa 5 kati ya hawa waliokamatiwa Tunduma mkoani Songea, mpakani mwa Zambia na Tanzania, huku kielelezo wakiwa wamekihifadhi nchini Zambia nyumbani kwa Steven Simumba, raia wa nchi hiyo. Watuhumiwa wote tayari wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Basi tukaenda kufuatilia. Hichi mnachokiona hichi jamani ni sehemu ya mabaki ya ule mkono wa yule kijana albino. Tunazoona hii mifupa yote mnayoiona imeshafuka kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia. Tunategemea zote ziko hizi hapa, hizi unaweza kuziona na hizi hapa na hizi hapa. Mimi mwenyewe nilipata kuwahoji watuhumiwa wote hao na vipengele vyao vyote vitatu. Nikaongea nao, wakaeleza kwamba wao waliahidiwa na mtu aliyoko Zambia kwamba wanahitaji hii kwa ajili ya kwenda kufanya dawa za kishirikina. Kwa hiyo wakaja wakafanya hivyo, wakaenda nyumbani wakakata. Na katika watuhumiwa wao watatu nimeongea nao macho na mdomo mimi mwenyewe pale ofisini kwangu. Wanakiri kabisa kutenda hilo tukio, na sample hizi ni za yule kijana. Tunategemea zitafanyika vinasaba kwa ajili ya kuchunguza. Sample ya damu itatolewa kwa yule victim, ilinganishwe na hiyo kuweza kuona kama mifupa hiyo ndio ile ile, vinasaba vilivyoko huku ndio vile kushirikisha. Lakini wanakiri yote haya, na hawa wamekiri tena na kosa la kumuua simba wa Mikumi, wakachukua ulimi pia wakawa wamechukua na mafuta kwa ajili ya imani za kishirikina.
Pia polisi Morogoro katika kuelekea msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya limewataka wananchi kuwa waangalifu na kwamba jeshi hilo la polisi limejipanga vizuri katika kuhakikisha uhalifu hautokei.